Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mdhibiti Mkuu wa Hesabu za Serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti Jaji Kaijage, Waheshimiwa mawaziri walioko hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wenyeviti wa kamati mbalimbali za Bunge mliohudhuria hapa, ndugu gavana wa Benki Kuu na ndugu viongozi mbalimbali mlioko hapa. Kwanza, kwa aina ya pekee kabisa napenda mimi nimshukuru sana Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali Profesa Musa Juma Assad kwa ripoti yake, ambapo katika summary ya summary amegusa maeneo ambayo mimi naamini yatatoa mwelekeo wa namna nzuri ya kuweza kudhibiti matumizi yetu. Na ninashukuru ufafanuzi mzuri uliotolewa na waheshimiwa wenye viti wa kamati wanazoziongoza za Bunge na viongozi wengine, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mwenyekiti pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ninachotaka tu kusema ripoti tumeipokea na tumeipokea kwa mikono miwili. Na napenda kukuthibitishia ndugu Assad kwamba ripoti hizi zote tutazifanyia kazi kwa ukamilifu sana sana. Nimefurahi kusikia kwamba kuna improvement ya hati safi. Kwa mfano, katika maelezo yako, kama sijakosea, umeeleza mashirika ya umma yameimprove kweli kweli, yamefikia 96%. TAMISEMI tumefikia 90%, na serikali kuu ilikuwa ifike 90%, lakini kwa sababu ya vile vyama 7 vya siasa imeshuka, imekuwa 86%. Lakini pia umeeleza fakti za kila maeneo. Kwa mfano, Rako ameweza kutumia fedha zaidi ya bilioni 20 kwa feasibility study na design wakati mradi haupo. Umejaribu kueleza jinsi kesi zilizoko mahakamani zenye thamani ya trilioni 4.4 ambazo hazijawa solved, wakati serikali kwa ujumla bado tunahitaji fedha. Umeeleza mengi ya msingi ambayo napenda kusema kwa dhati tunashukuru sana kwa ushauri wako. Ninafahamu challenge ziko nyingi, yako baadhi ya mambo ambayo yanaletelezwa saa nyingine na watendaji wetu, na hili nakubaliana nalo kabisa. Jana niliandikiwa na waziri wa TAMISEMI juu ya wilaya moja, nafikiri ni Bumbuli, kitu kama hicho. Wanabishana kwa fedha ambazo zimepelekwa kule kwa ajili ya development project ya kujenga makao makuu ya wilaya, zimeshapelekwa kule bilioni 1.5. Viongozi wa eneo hilo wanabishana, wamebishana kwa miaka kadhaa, ujenzi haufanyiki. Baadaye mkuu wa mkoa akasema basi angalau tuzichukue hizi fedha tuzijenge hospitali ambayo nayo ni mahitaji kamili ya hapa. Bado amepingwa. Jana nikatoa instruction fedha hizo zirudishwe hazina, zitapelekwa kwenye wilaya zinazohitaji. Na viongozi wanaohusika kubishania hilo wengine ni viongozi wakubwa kabisa including wabunge. Kwa hiyo unaweza ukaona matatizo saa nyingine ya hazina wanayoyapata, wanapeleka fedha, Viongozi kwa sababu ya political reasons zao au maeneo yao bado ni wilaya hilo hiyo au jimbo hilo hilo, wanaanza kubishana na wanawacheleweshea wananchi maendeleo yao. Sasa nina uhakika inawezekana kwenye hii wilaya niliyoitaja, nimetoa mfano tu, inawezekana kufika leo jioni watakuwa wameshatoa maamuzi wanataka ijengwe wapi ofisi. Otherwise hizi tunazirudisha fedha kwenye bunge, zitapangiwa kwenye shughuli nyingine. Lakini umezungumza katika wilaya mbili, halmashauri mbili zina hati chafu. Mimi nafikiri Ujiji, Kigoma Ujiji na halmashauri ya Ujiji, Kigoma pamoja na Pangani. Kigoma Ujiji ni moja. Haya basi, Kigoma Ujiji vyovyote itakavyokuwa, wawe ni moja au mbili, mimi nafikiri saa nyingine tuchukue hatua. Kwa vile waziri wa TAMISEMI yuko hapa, wakurugenzi wa wilaya hizo wasimamishwe kazi leo. Inawezekana si vizuri sana, lakini nafikiri tuanze kuwa tunachukua hatua. Sasa ameshazungumza hapa ripoti, na Asadi huyu ni mtu wa Mungu, hawezi akasingizia mtu. Ameyaona mabaya yaliyotendeka, na hawa kwa sababu mimi ndio huwa nawateua na wametajwa hapa, wameaibisha nchi nzima, wenye hati chafu ni halmashauri mbili, na mimi na uwezo wa kusema simamisha, basi tusimamishe uchunguzi vizuri wa hizo hati zitakavyokuwa, na katibu mkuu wa TAMISEMI yuko hapa. Ninajua mumenyamaza kwa sababu wengi wenu hampendi tuchukue hiyo hatua, lakini Chegena amesema tuwe tunachukua hatua. Wenye viti wa kamati ya bunge wamenieleza tuwe tunachukua hatua. Basi nimeanza kuchukua hizi hatua. Inawezekana likawa ni fundisho kwa wengine kwamba tusipoanza kuchukua hatua hatutafika. Mmezungumza mwenyekiti wa PAC kwamba wao ripoti yao inategemea ripoti ya Control and Auditor General. Wanapofanya uchambuzi panakuwa hakuna mahali ambapo panaweza sasa pakachukuliwa hatua kwa wahusika. Na hii naweza nikakubali kwamba hii inawezekana imekuwa ni tatizo sisi serikalini kwa muda mrefu. Mheshimiwa Hawagasi anafahamu. Basi tuanze kuchukua hatua. Na mimi nimemshukuru Waziri Mkuu, amesema kwamba watazijadili hii ripoti na mawaziri wote. Mimi leo nataka nimkabidhi hizi ripoti azibebe mwenyewe, akakae na mawaziri wake, wajadili kila eneo ili likatafutiwe ufumbuzi. Waziri Mkuu, njoo nikukabidhi kwanza hapa kwa ushahidi kabisa. AG njoo hapa, nani, Control and Auditor General njoo hapa uone kabisa naye mkabidhi. Hii hapa. Hamishia kwako. Ngoja ugeni, huyu ni mtu wa mazoezi.
Naam, mtazamaji wa TBC1, ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akimkabidhi Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ili aweze kukaa na mawaziri ili ziweze kufanyiwa kazi.
Basi mimi nimekukabidhi Mheshimiwa Waziri. Kazi kwako. Chambue kila kitu kikafaniziwe kazi. CAG oye. Kwa hiyo ndugu zangu, yako mengi yaliyofanyiwa uchambuzi huu, na nina uhakika kwa sababu sisi wote ni viongozi, hizi fedha ni za wananchi wetu, wananchi maskini wanahitaji kupata matokeo ya fedha zao zinazotolewa serikalini. Na nimuombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha ambaye yuko hapa, kwenye zile kesi ambazo zimekaa pending, kesi za kodi, na bahati nzuri jaji kiongozi yupo na Mheshimiwa Jaji Mkuu yuko hapa, nina uhakika mtakaa kwa pamoja, hata kama ni kuform task force ya majaji mkaziflash out hizi kesi, kwa sababu ni kweli zimekaa kwa muda mrefu.
Mkaunda, sifahamu nenye taratibu zenu za mahakama zinazungumzaje. Ninafahamu una upungufu wa majaji, na mimi naendelea kuchambua chambua ili kusudi nipate hiyo, tutakuja kudiscuss ili niteue baadhi ya majaji kukuongezea nguvu, lakini angalau basi unisaidie kwenye hili kwa sababu kuna trilioni 4.4. Kwa hiyo hata nikiteua majaji ninaweza nikakosa hela za kuwalipa na kuwanunulia magari. Basi hebu nisaidie kwenye hili angalau judgment za haya ambazo tunaweza tukaokoa trilioni 4.4 zitusaidie kuendesha nchi, kwa sababu saa nyingine haya mambo yanategemeana. Usipokusanya fedha kule, mambo mengi huwezi ukayasolve. Saa nyingine unaombwa kuajiri mapolisi unashindwa. Saa nyingine unataka kuongeza wanajeshi kwa sababu wamepungua, kureplace wale waliotoka, unashindwa. Saa nyingine unaombwa kuongeza posho za wabunge ambao nao wana shida, wanafanya kazi kubwa kwa nchi, unashindwa kwa sababu unajiuliza upate wapi. Saa nyingine unaambiwa uongeze majaji au mahakimu, unashindwa kwa sababu huna mahali ambapo unaweza ukapata hela. Saa nyingine unaambiwa tunataka Control and Auditor General afanye kazi zaidi, ukaguzi wake umekuwa ni mdogo, aongezewe budget, au kamati ya PAC iongezewe budget, au kamati ya nini iongezewe budget, izunguke maeneo mengi. Unajiuliza inaongezwa budget kutoka wapi? Hizo ndizo challenge. Lakini unakuta kuna trilioni 4 zimekaa pembeni, kuna mafuta yameingia ndani yakielezwa yako on transit, kumbe yameuzwa humu humu, serikali imepoteza hela na mengine mengi. Kwa hiyo mimi niwaombe viongozi wenzangu na Watanzania wenzangu wote kwa ujumla, nchi ni yetu, tunatakiwa tuimodi sisi wenyewe Watanzania kwa ujumla wetu ili tuitengeneze Tanzania mpya. Na mimi nina uhakika kila mmoja wetu akisimamia eneo lake kwa uadilifu mkubwa, kwa kumtanguliza Mungu, tunaweza tukafanikiwa sana sana. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, nashukuru sana kamati za Bunge, mnafanya kazi nzuri na ninawapongeza wote mliochaguliwa kuwa wenye viti. Fanyeni kazi, na nataka kuhakikisha Mheshimiwa Naibu Spika, sisi huwa tunapokea ushauri wenu na huwa tunaufanyia kazi kwa nguvu zote. Mheshimiwa Jaji Mkuu, tunashukuru sana challenge ulizonazo, lakini umejitahidi sana kwa sababu mashauri mengi umeanza kuyashughulikia, hasa katika level ya appeal umeanza vizuri. Nina uhakika haka kadogo haka ka kodi za trilioni 4.4 ni nyingi, ni nyingi kweli kweli. Najua nako katashughulikiwa. Kwa Mheshimiwa Controller and Auditor General, mimi nakushukuru kwa kazi nzuri. Unajua kazi ya kumkagua mtu ni kazi ambayo ni riski. Saa nyingine mtu anachukia tu ukiona unamkagua, ni mbaya, inachukiza, lakini umejitahidi kufanya kazi vizuri. Of course yanaweza kuwa yapo yanayolalamikiwa mengine madogo madogo, labda umekwenda kukagua kwenye balozi zetu, umelipwa posho huku, alafu wanapokwenda tena kule wanaomba posho kwa mabalozi. Najua hili ni dogo. Ninyi bahati mbaya hamna wakaguzi, wakaguzi wenu ni mimi ninapoletewa information. Hili nalo nalizungumzia tu kwa mbali ili uliangalie, ili kusudi usio unapatapata mishahara mara mbili mbili ya ukaguzi. Na hili ni dogo sana, lakini kwa ujumla kazi umefanya kubwa sana. Na mimi ninaamini kwa utaratibu huu tutafika. Nchi ni yetu, kazi zako ni super, Profesa. Kwa ujumla, Waziri Mkuu, nimekupa hizi document, kakae na mawaziri wako wote na makatibu wakuu. Kikao hicho kiwe mawaziri wako, manaibu waziri, makatibu wakuu, wakuu wa taasisi mbalimbali katika maeneo, kila eneo likazungumziwe openly, na ikiwezekana siku hiyo Controller and Auditor General awepo, na mnaweza mkatengeneza labda mkabadilisha maeneo, mmoja akafanya presentation Controller and Auditor General, labda msaidizi wake na msaidizi wake katika magrupu mbalimbali, kila eneo, Ili haya maeneo tuyajadili thoroughly, na kwamba kama tunayamaliza tuamue kuyamaliza yasijirudie tena. Ninafahamu kuna hoja zingine unaweza ukakuta ni za miaka hata ya 20. Nina uhakika zitatengenezwa utaratibu wa kuzifuta ili zisiweze kukaa zinajirudia rudia. Lakini kuna hoja zingine za watu ni kwa sababu ya uzembe tu, kwa kutokujali, watendaji wetu hawataki kuzishughulikia, basi waambiwe wazishughulikiwe. Lakini kama patakuwepo na watu ambao ni sugu, ambao mwaka huu ameambiwa, mwaka unaokuja ataambiwa, mwaka unaokuja ataambiwa, lile nalo mlete mapendekezo kupitia katika kikao chako hicho, ni nani tumtoe, nani akapumzike, nani akafanye shughuli nyingine. Lakini nipende tu kutoa promise yangu kwa waheshimiwa wabunge kwenye orodha ile ya wenye viti ambayo mara nyingi huwa naletewa mimi recommendation kwa ajili ya kuteua, na najua nina orodha ya baadhi ya wenye viti pale, nitaifanyia kazi. Na kikubwa ambacho huwa kinafuata pale, kwa sababu kila utakayekuwa unamteua ni lazima pia afaniziwe vetting, na hili nalo lina uzito wake kwa sababu lazima upelelezi ufanyike kwa undani zaidi. Lakini napenda kuahidi waheshimiwa wabunge nitalishughulikia kwenye hizi nafasi za kukaimu kaimu. Ninajua viongozi wenzangu walioko madarakani watazisimamia katika maeneo yao. Mimi nitumie nafasi hii tena kukushukuru sana Profesa Juma Assad kwa kazi kubwa uliyoifanya, kazi yenye uangalifu mkubwa, kazi ambayo umeifanya kwa kumtanguliza Mungu kwa manufaa ya taifa hili. Usichoke with all those challenges, lakini fikisha shukrani zangu kwa watendaji wako wote. Challenges zipo, haziwezi zikaisha, na hasa challenge ya swala la bajeti ni gumu na linatesa. Hata mimi nilipokuwa waziri wa ujenzi ilikuwa kila siku ninaandika barua kwa Mheshimiwa Kikwete, makandarasi wanadai, wanadai, wanadai. Nakumbuka kuna wakati niliandika barua zikafika mpaka 25. Nikienda kwenye cabinet, mimi swali langu lilikuwa ni kuomba madai ya makandarasi. Siku moja mwishoni mwishoni hapa nikawa namwambia makandarasi bado wanadai, akasema nitakuandikia barua, tumepata pesa mahali fulani zitawalipa makandarasi. Nikajua sasa hela zimeshapatikana. Barua yake akaniandikia, akaniambia makandarasi sasa wataanza kulipwa kuanzia tarehe hii mwezi huu. Tarehe iliyokuwa inatajwa ndio nilikuwa naapishwa kuwa rais mwezi wa 11, na bado sijamaliza kulipa madeni ya makandarasi mpaka leo. Kwa hiyo mnaweza mkaelewa ni namna gani challenges zipo. Swala hili la kukopa kwa mwendo wa GDP, ninafahamu hilo ni lina changamoto zake, lakini Profesa, unafahamu kuna nchi tajiri sana, tajiri, sitaki kutaja majina hapa kwa sababu sitaki niziumbue hizo nchi. Moja imekopa 220% ya GDP yake, ni nchi ya Asia kule, tajiri. Hata nchi zingine ambazo zinaitwa ziko kwenye first world imekopa kwa 175% ya GDP yake. Nchi zenye zaidi ya 100% ya GDP zao ni nyingi tu, na ndio nchi tajiri. Nendeni mkaangalia hata kwenye mitandao mtaziona hizo nchi. Kwa hiyo Tanzania tuko bado tuna gap kubwa ya kukopa, lakini kikubwa ni lazima uangalie unakopa kwa ajili ya nini. Ukikopa kwa ajili ya miradi ya maendeleo ili baadaye uzalishe hela usikope tena, hicho ni kitu kizuri. Mimi sio mchumi, lakini wachumi wa kina Assad wanafahamu kwamba ukikopa kitu kwa ajili ya infrastructure kubwa, miradi mikubwa kama standard gauge, Miradi mikubwa kama ya Stiegler's Gorge ya umeme ambayo itaproduce zaidi ya megawatts 210, 2100. Ukikopa kwa ajili ya miradi mingine mingi mikubwa ina faida kubwa kwenye uchumi kwa sababu multiplying effect yake inakuja baadaye. Na kwa bahati nzuri katika miradi mingi ambayo tunaiendesha mpaka sasa hivi, Stiegler's Gorge hela yake ipo, hatujakopa. Standard Gauge hatujakopa na ni trilioni 7.062. Lakini walipoona hawa wakopeshaji kwamba tumeanza kujenga kilomita 726 bila kuwaomba hela, sasa hivi kuna makampuni zaidi ya 6 mabenki yanataka kutukopesha. Zamani walikuwa wanalinga mpaka 7% ya 10%, sasa wanakuja mpaka kwenye option ya less than 3% interest. Tumekuwa na power ya kunegotiate. Mabenki makubwa makubwa, Mheshimiwa Waziri wa Fedha anafahamu. Lakini sisi tunalinga sasa hivi kwa sababu hii hela ya mradi huu wa kilomita 700 zote upo na tunaendelea vizuri, watakuja. Ununuzi wa ndege hizi tumetoa fedha wenyewe, hatukukopa hata senti 5. Reserve yetu kwenye BOT zimefika bilioni ngapi sasa hivi, Governor?
Mheshimiwa, sasa hivi tuna trilioni 5.382.
Trilioni
5
kwa dola ni ngapi?
Ni dola.
Dola trilioni 5, sio bilioni 5.
Bilioni 5.382 ambazo zinatosha kwa malengo ya kuweza kuhimili kwa miezi karibu 6.
Haya. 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 Kwa hiyo kuna bilioni 5 point something fedha ambazo zinaweza zikahimili zaidi ya miezi 5 hadi 6. Kwa hiyo uchumi wetu uko vizuri. Na ndio maana uchumi wa nchi yetu ni miongoni mwa nchi ambazo uchumi wake unakuwa vizuri katika nchi 5 katika Afrika. Iliyokuwa inaongoza, nafikiri sisi we can be the third. Ya kwanza ilikuwa nchi ya Ethiopia, ya pili Cote d'Ivoire. Sisi nafikiri tunaweza kuwa watatu wanne, watatu ambao uchumi wetu unakuwa kwa 6.8% na kuendelea, na huko anticipated kukua kwa 7%. Wengine hao wote wanaotuzunguka hawafikii huko, wako wanaokuwa kwa 2%, wako wanaokuwa kwa 1%. Ni bahati mbaya tu sisi wa Tanzania mazuri yetu hatupendi kuyasema, na ndio uzuri wa Watanzania, sio watu wa kujidai, ni wanyenyekevu. Unaweza ukafanya zuri sana ukaambiwa sawa sawa tu, ndio Utanzania wetu. Lakini kiukweli ndugu zangu, tunafanya mazuri, tunafanya mazuri na ni mazuri kweli kweli. Kwa hiyo challenges hizi ambazo zimetajwa na Controller and Auditor General, ushauri huu uliopewa na ripoti yake hii ambayo ni super, na mimi nimebaki na hii super summary. Hii sikumpa waziri mkuu, nitakaa nayo na mimi nitakuwa nafuatilia. Ni ripoti ambayo itatusaidia. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu, twende pamoja. Nafikiri matokeo ya ripoti hii mwaka huu, nataka niwaahidi yatatokea mapema, na ninyi muendelee tu kutuombea sisi wa serikalini ambao tutakuwa tunachukua hizi hatua. Hizi hatua ni ngumu. Kwa mfano wale wa halmashauri wale tatu sasa hivi wameshafunga, wameshaanza kufunga, ninajua kwa sababu tumewasimamisha. Sasa kama wana mapepo yao yote watayatuma huku, kama wana lakini ninachotaka kuambia sisi serikali tumesimama, na ndio maana nimemkabidhi moja kwa moja waziri mkuu. Tusimame kwa pamoja, na waheshimiwa wabunge tunashukuru sana, muendelee kutushauri. Nataka kuwahakikishia tuko pamoja na ninyi, kwa sababu nchi hii ni yetu sisi sote. Ushirikiano huu tunaouweza, tukifanikiwa tukapata mapato ya kutosha, nchi yetu itaenda vizuri. Mimi nawashukuru sana watendaji wangu kwenye mawizara, nina uhakika watajitahidi kufanya mambo yao vizuri. Limezungumziwa juu ya mbolea. Ninafahamu Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeshakueleza palikuwa na process ya kutaka kununua mbolea ya nje, wakati kwenye kiwanda hiki hapa cha Minjingu hawataki kwenda kununua pale mbolea, na wakati mbolea ya Minjingu Inauzwa kwenye nchi zingine, panatengenezwa maneno ya figisu figisu hivi kwamba wakulima hawahitaji, wakati content ni zile tu. Sasa kama mkulima hahitaji, akainunue yeye anayoihitaji, aifate mwenyewe. Lakini sisi ni lazima tutimize malengo yetu kwa kuangalia mbolea iliyo cheap kwa manufaa ya taifa. Kwa hiyo ushauri wote mlioutoa hapa CAG ni wa manufaa makubwa sana sana, na tutaufanyia kazi, na Mungu awabariki tu kwa kazi nzuri mnazozifanya. Mimi nawashukuru sana, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, baada ya